Habari yako?
Ndio, nzuri.
Naitwa Makonda. Habari za kazi? Asante, unaendeleaje baba?
Kuna nani kuhusu mkataba wa wakandarasi.
Sasa unakumbuka mwezi wa tatu au wa nne tuliongea juu ya mifereji na mito ya wilaya ya Ilala.
Uliongea na mkubwa wangu, lakini na mazungumzo yako kati ya wewe na mkubwa wangu na hayafahamu alinielekeza.
Sasa huu mwezi tunaenda wa 10, mifereji haijengwi, mito haijengwi na wananchi wanaingia kwenye mvua
Ndio,
na uwezekano mkubwa wa mafuriko kutokea upo.
ndio,
Sasa huyo mtu akifa kwa mafuriko nimlete kwenu Tamisemi?
sio TAMISEMI mkuu wala kwa nani. Sisi nitakuwa ni uwajibikaji kutokana na kutotekeleza kwa majukumu yetu mikataba inayotakiwa yao. Na wiki iliyopita tulikuwa huko na tulikuwa kuhakikisha na waelezea wakandarasi wanachotakiwa wafanye. Challenge ambayo ni kubwa mkuu, kwa hali ya sasa tangu wasaini mkataba hawajapata hata senti moja ya hapa ilikuwa ngumu. Wana mamlaka lakini hawana fedha, na hilo ndio changamoto iliyo kubwa, ndio maana tunahangaika sasa hivi mkuu, wakati kama ofisi wameenda wanatoka hawajapata hela hata single cent.
Sasa nani wa kufuatilia walipo hela? Kwa sababu taarifa iliyopo ni kwamba hapa mafuriko yakitokea anayewajibika ni Makonda. Nyinyi mnakula kuku, mnakula vyoyozi na nyinyi ndio wenye mikataba na wala hakuna mtu anayewajua hapa Dar es Salaam ya kwamba nyinyi ndio chanzo cha kukwama kwa hii miradi. Sasa mimi niko site hapa, hakuna cha koleo, hakuna cha nini, na maelekezo yangu ilikuwa tangu mwezi wa 4 na niliwaambia manispaa ya Ilala tuvunje manispaa kama wameshindwa kazi. Sasa huu ni mwezi wa 10, mifereji haijajengwa na rais ameshatoa maelekezo na ameshawapa wasaidizi fedha mnazo. Nani wa kuwajibika kwenye swala hili la kutokujengwa kwa mifereji wilaya ya Ilala?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni uwajibikaji wa pamoja, kwa sababu challenge.
Na wajibikaje na nyinyi wakati nyinyi hamfanyi kazi yenu? Yaani unaongeleaje collective responsibility wakati upande wenu hamtimizi?
Halo, halo mkuu.
Tunawajibikaje pamoja wakati nyinyi mnakula kuku na hamjulikani kama ndio chanzo cha migogoro ya miradi kutokamilika?
Mkuu wa Mkoa, wala hakuna anayekula kuku sasa hivi ninavyokuambia, wiki zote hizi niko kwenye maeneo yale
Haya maeneo haya mkataba umesainiwa mwezi wa 7.
mwezi wa saba na hawajapata
Leo ni mwezi wa 10 na hakuna mkandarasi na mvua inakuja.
na tumeshindwa kutekeleza mkataba kwa sababu hawajalipwa hata single cent.
Nani anayesimamia kulipwa?
Wizara ya Fedha ndio mwongozo mpya ndio umetoka, approval zote zinatoka Wizara ya Fedha. Tumefuatilia tangia kipindi hicho chote, halmashauri wao tuko pamoja, tunafuatilia tangia miezi yote, wanasema tuta nani tuta approve sisi mpaka kisha tuwezesha. Kwa hiyo mtendaji mkuu ana majukumu hayo, anasema akishajiridhisha ata approve. Kwa hiyo mkuu,
Lini sasa wanajiridhisha? Yaani wakati mnaingia mkataba, wakati mnapanga, mmekubali na mkataba si mmepitisha nyewe wenyewe? Na nakumbuka manispaa walikuwa wanavutana juu ya mkandarasi, nyinyi mkawaambia huyo mkandarasi hana tatizo. Wakakubali kuendelea naye tangu mwezi wa 4. Leo mwezi wa 10, tuna miezi 6. Hawa wanaojiridhisha wanajiridhisha nini? Wanataka kuja kukaa Buguruni huku?
Changamoto ni kubwa mno mkuu, na ndio maana tuliomba wote kwa pamoja tufuatilie, tujue tatizo ni nini, na tulitaka iwe ni ishu yetu ya ndani, kwa sababu hata wafadhili financial wakielewa kuwa
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
ndio,
Hapa tuna mifereji.
ndio, ndio,
Na wewe shahidi, nimeshaipigia kelele kwa muda mrefu.
ndio,
Sasa hawa wananchi hawamjui mtu anayehusika zaidi ya rais, makamu wa rais, waziri mkuu na jumba bovu linamwangukia mkuu wa mkoa.
ndio.
Lakini huku ndani huku hakuna anayejulikana. Sasa mimi naomba jambo moja tu. Leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 4.
Ikifika tarehe 10,
Ndio,
ikifika tarehe 10 Kama mkandarasi hajaanza na mifereji ipo, mimi nahamasisha maandamano ya kata zote tano, tunakuja huko maofisini kwenu.
ndio,
Umeelewa? Mwambie bosi wako, mwambie katibu mkuu wa Tamisemi, mwambie waziri wa Tamisemi ya kwamba ikifika tarehe 10 Makonda anakuja na kata zote tano. Haiwezekani tusaini mkataba, haiwezekani muingie makubaliano, haiwezekani tuahidi wananchi alafu bado kazi haifanyiki. Tunaobeba mzigo ni sisi. Hao watu wakifika wanaona Makonda ameshindwa kazi, kumbe mmo humo ndani mlioshindwa kazi, mnaendelea kuwasiliana ofisi kwa ofisi. Kutoka Tamisemi kwenda Wizara ya Fedha mnatumia muda gani? Nifikishie huo taarifa. Tarehe 10 nakuja na maandamano hapo. Unajua mabwana hata nyinyi hamwajui. Wanaandikiana barua tu hapa kwenda pale, hapa kwenda pale. Mi fedha tumepewa muda mrefu ya kwamba watu wajenge. Na ukweli usiopingika, hazina haina tatizo la nini? La pesa.
Hela si wameshapewa, watengeneze sasa.
Hazina haina tatizo la pesa. Pesa tatizo liko kwa watu ambao wamezoea kupiga madili kupitia hii miradi. Kwa hiyo ukiona mambo hayaendi, jua kuna mtu hajakatiwa pasenti yake. Anahangaika kukwamisha ili mambo yasifanye nini? Yasiende. Haiwezekani tukabaki hapa hapa tu. Hata hao watu mnawajua hao watu. Lakini kila siku anabeba mzigo Makonda. Wao wamekaa kule wanaandikiana barua kutoka Tamisemi kwenda hazina. Hata mtoto wa miaka 2 anatembea na anafika. Hahitaji hata usafiri. Lakini ndio haya mambo, wanaandikiana barua huku wanatupiana huku, wanatupiana huku, wanatupiana huku. Sisi tunafahamu ya kwamba Wizara ya Fedha inazo fedha, Rais ameshatuhakikishia, lakini haishii hapo tu. Tumeona kuna miradi iliyokuwa imekwama. Tulikwama mradi wa Vingunguti hapa Machinjio, meya hapa shahidi. Hazina wameshatoa pesa, kazi inafanywa. Tulikwama hapa lile soko la Magomeni pale. Hazina wameshatoa pesa. Hazina wanachokitaka uwape maelezo hiyo pesa inaenda wapi. Sasa wewe miezi 6 yote eti hawajapata maelezo ya kwamba pesa inakwenda wapi. Sasa mfereji tulionao hapa huu wa kwenu wa Buguruni Kisiwani. Tuna mfereji unatoka Tabata kule Roma Katoliki kule kanisa kubwa la Roman Catholic unaenda moja kwa moja Msimbazi. Tuna mfereji unatoka kule Viwalani kule. Tena wenyewe ni mkubwa kweli, unaobeba maji kupeleka upande wa pili. Manake hayo maji ya Kiwalani hayaji huku, yanaenda upande wa pili wa kwenda kuingia kwenye bahari. Tuna mito mingi hapa katikati, yote ina thamani ya bilioni 32. Nena urefu wa kilomita 19. Ili hizi takriban kata 5 za wananchi wasipate mafuriko tena. Sasa watu, Rais ameshatoa pesa, ametoa maelekezo, tunavutana tu sisi. Sasa mimi nawaambia tarehe 10 sio mbali. Wakicheza nitatangaza maandamano mwenyewe, tuwafuate huko maofisini, wajulikane wanaotukwamisha ni kina nani. Sio kila mara tunabaki kuhangaika na watu. Hapa mvua zikija hapa, hata mkandarasi ataongeza bei. Atakwambia niliweka mashine zangu, mashine zenyewe hata sizioni hapa. Atakwambia niliweka mashine, nilianza na nini, matokeo yake mvua imekuja imeharibu miundombinu, variation mabilioni ya fedha. Hizo hela za wananchi hao walipa kodi. Kwa mimi naomba wana Buguruni na wana Ilala, mstahiki meya upo hapa. Tarehe 10 sio mbali. Na wewe ndugu yangu wa DMDP, tarehe 10 sio nini? Sio mbali. Sasa nyie andikieni tu barua. Itoke kwa huyu iende kwa huyu, itoke kwa huyu. Kuna watu huku maji yanaingia. Na hapa ameshalipa fidia. Na kuna baadhi ya kazi zingine naambiwa hamjalipa fidia, malizie. Tunaona jamani? Swala taka nilishawaambia, kama uchafu unaendelea kuwepo, kama mmetoa pesa alafu pesa wakachukua, uchafu haujazolewa, msihangaike kumtafuta meya, kumtafuta diwani, wala kumtafuta mkuu wa wilaya wala mkuu wa mkoa. Chukueni zile taka, rundikeni kwenye nyumba ya mwenyekiti wenu wa mtaa. Usafi.
Unaanza na ngazi ya mtaa. Nyinyi chukueni pale, mkimpenda sana mwenyekiti wenu wa mtaa, bebeni mpelekeni mtendaji wa mtaa, rundikeni taka pale kwake, yeye atajua mwenyewe anapeleka, kwa sababu mambo ya usafi haya ni viongozi wetu wa ngazi ya mtaa. Haiwezekani swala la usafi mpaka aje mkuu wa mkoa huko aongelee usafi. Watu wa mtaa wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi gani? Kwa wananchi wala msihangaike. Taka zijazolewa mwezi huu, si wamekubaliana mwezi wa 10 tarehe 1 wanaanza kuzoa.